Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HBABA, Marioo pamoja na Harmonize. HBABA bana ameamua kufunguka mambo mengi sana akimuonya Marioo kwamba Harmonize anataka kumroga, Harmonize anataka kumfanyia uwanga, anataka kumbadilisha kuwa mtu wa ajabu, kwa sababu mtu anapokuambia kwamba unataka kurogwa, maanake anataka kufanya dondocha, anataka kufanya jitu la ovyo, anataka kukushusha na kukupoteza nyota yako. Kwa mambo ni mengi sana hapa kikweli, kila kukicha mambo mengi yanakuwa yanaibuka, hasa wale watu ambao walikuwa ni mashabiki au watu wa Harmonize. Kila mtu anakuwa anakuja na kitu chake, huyu ataongea hivi, huyu ataongea lile. Na kitu kikubwa ambacho kimeletwa na HBABA ni hiki ambacho kinamhusu Marioo, akiwa anajaribu kupewa ushauri kwamba ise kuwa makini sana, Harmonize sio mtu mzuri, Harmonize sio mtu mzuri. Nadhani tunafahamu Marioo pamoja na Harmonize waliweza kuachia ngoma, ngoma ambayo ilienda viral sana, ngoma ilifanya vizuri na mpaka sasa inafanya vizuri. Sasa HBABA kutoka ukurasa wake wa Instagram amempost Marioo na kuja kuandika ujumbe mrefu sana hapa ambao umepata comments nyingi pia, ujumbe mrefu ambao umepata comments nyingi. HBABA yeye kaanza kwa kusema hivi: mdogo wangu Marioo, najua unajua, tunafahamu, unajua kweli kweli na dunia nzima inatambua unajua. Je, unajua kama Nyandundo Harmonize anahangaika na wewe akupige msumari mmoja tu urudi kwenye ufundi garage? Kuwa makini huu mziki, kuwa makini na huu mziki. Diamond kaufikisha pazuri. Diamond kaufikisha pazuri, ni ajira kubwa kwa sasa. Jiangalie Marioo kwa sasa, una maisha mazuri mdogo wangu, una mke mzuri, unaimba vizuri, ukitoa ngoma hujawahi kukosea, wewe ni mkali. Mwepuke Nyandundo utanishukuru siku moja. Mwepuke Nyandundo utanishukuru siku moja. Marioo, najua utosoma ujumbe wangu, ila ujumbe utakufikia popote ulipo. Jiandae kurogwa na Nyandundo, jiandae kurogwa na Nyandundo, kwa sababu alikubali kufanya ngoma na wewe kwa sababu alikuona upo karibu na bilionea kijana Simba. Kipindi kile cha Simba pia upo karibu na WCB. Siku zote jamaa akiona mtu ni mkali atamzidi na yupo upande wa Simba, huwa anajisikia vibaya sana, huwa anajisikia vibaya sana. Akaendelea kusema kwamba siku zote jamaa akiona mtu ni mkali atamzidi, yupo karibu na Simba, karibu anajifanya kumtafuta ili afanye naye ngoma. Abichami ilikuwa hivyo, na akasema kwamba anakupa Zandaani kutoka kwa Nyandundo, unarogwa kweupe tena na hii album yako unakwenda na maji, mdogo wangu, jiandae, Nyandundo akuachi salama. Kwa WCB kawashindwa, anadili na wewe kwa sasa hivi, kazi unayo, unarogwa kweupe, usipokuwa makini unarudishwa kwenye ufundi gereji. Pambana, mwangalie huyo mwamba, jiangalie, najua utachukua nafasi, najua utachukua nafasi ya ufahamu, tayari ushamzidi mbali Nyandundo. Taarifa tu Marioo kapindua meza, Nyandundo chali, msema kweli naondoka zangu, mimi ni HBABA. Kwa hiyo ni HBABA anasema kwamba Nyandundo ambaye ni Harmonize anamloga Marioo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni moto sana, na anaambiwa kwamba la sivyo unaenda kurudi kwenye ufundi wako garage, kwa sababu tunafahamu kipindi cha nyuma Marioo kabla hajaanza mziki alikuwa ni fundi magari, alikuwa ni fundi garage, na endapo asipochukua hatua ushauri ambao akautoa HBABA, basi anaenda kurudi kwa fundi magari. HBABA anakuambia nakupa Zandaani tu Abichami kwamba Harmonize akiona mtu yoyote yuko karibu na Diamond Platnumz, basi ana mind, anafanya kila liwezekanalo ili kuweza kumchukua au kufanya naye kazi ili aweze kuchukua nyota yake. Haya mambo ni moto sana, mambo ni hatari, lakini ukiangalia skendo zote hizi kipindi cha nyuma, zote hizi skendo zilikuwa zinamhusu na Diamond Platnumz kipindi cha Baba walikuwa wanaongea kama kikushika mkono Diamond basi nyota yako inachukuliwa, vitu kama hivyo. Ukifanya naye kazi basi nyota yako inachukuliwa, unapotea. Umeona? Kwa hiyo leo hii haya yote yamemgeukia Konde Boy Mjeshi. Mambo ni moto, mimi kazi yangu ni kusogezea tu yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Marioo kaweza kuonywa na HBABA awe makini sana, la sivyo atarudi kwenye fundi magari. Sasa watu maoni yamekuja kwa mengi hapo, sio kwamba nipe mkono tushindane. Mbona mrozi kwenye tasnia anajulikana, unadhani yeye Marioo hajui kwamba mchawi ni Mondi, alafu mnajifanya mjisaulisha? We mwenyewe unafahamu kwamba Mondi ndo akikupa mkono mshindane basi umekwisha. Alafu leo hii mnamgeuzia Jeshi. Jeshi ana hizo mambo. Wasi kwamba wasema kwamba kaka uliimbwa, ulijanjwa, ulikala. Sasa kaandika kinini hiki? Wasema kifalume wewe chuki ambayo kila siku namuenezea Harmonize haitofika popote na hutofanikiwa kumshusha. As long as Mungu yupo naye, mimi naamini kabisa hutofanikiwa kumshusha Jeshi. Wasema kubwa jinga na ndo hatuachi kumsikiliza Jeshi. Ni habari nyingine, mnaweweseka, unatumwa umchafue, lakini sisi tunasema ni hivi, hamtofanikiwa kumshusha. Wasema huyu chimama anago wasema so Marioo is better than Diamond, sio? Kwa sasa hivi mnataka kusema Marioo ni bora kuliko Diamond? Mbona sielewi? Mnamsifia sana Marioo sasa hivi. Inaonekana mwamba anawatikisa mpaka huko uchafuni kwenu. Wasema kwamba leo ndio nimeamini kweli wewe utumia akili bali unatumia makalio. Hakika hilo nina uhakika nalo kabisa. Wasema baba, una maswali ya kisenge sana, siku zako zinahesabika na kuhesabia tu. One day utakuja kujutia. Wasema ukiona mtu anasema hivyo ujue kuna kitu kinachoendelea na anakijua, ila kwa sababu watu sisi ni wabishi huenda tusichukulie manani, lakini mimi naamini kabisa kuna kitu ambacho HBABA anakijua, ndio maana akapata ujasiri wa kuja kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hawezi kumsingizia uongo mtu kitu kikubwa kama hicho. Huenda kuna kitu ambacho anakijua HBABA, ila basi tu twende tu hivyo hivyo. Wasema ajira badala ya ajira, msukuma uchawa unakusumbua, mjinga wewe. Wasema mshukuru sana Harmonize kukurudisha mjini, bwege. Yaani wewe watoto wadogo wote hakuna anayekujua wewe. HBABA ni mjinga tu. Yaani Harmonize kakurudisha mjini alafu naanza kumtukana. Sio vizuri. Kuwe na shukrani basi hata kidogo. Maana bila yeye tulikuwa tushakusahau. Kutwa kucha sasa hivi ni kumwongea mabaya tu. Jaribu kumwongelea hata mazuri ambayo alikutendea kipindi upo naye. Mambo ni mengi sana jamani, muda ni mchache. Watu wanazidi kutoa maoni yao hapa mengi sana hapa. Wamemshambulia HBABA. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini mtapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr Updates.